Yenyewe ulikuwaje ndugu yangu?
Tunashukuru matokeo mazuri, ushindi wa goli 3 na pointi 3 sio ushindi mdogo. Unajua Coast walikuja wakajua kwamba huyu Simba ananyatiwa. Umeona Simba huyu ni anyatiwi na tumekuja tumewafanya kile tulichoweza kupata. Umeona lakini niwaambie tu wachezaji wamepambana vya kutosha. Wale ambao wanaosema hawapambani wachezaji, basi tunawaambia tu wale ni mashabiki ambayo wanaotumika, wakae kando na Simba hii, wasubirie tu matokeo yanayokuja. Simba tunahitaji tuchukue kikombe, kwa sababu kuna baadhi ya wachambuzi wanakwambia Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wamechoka. Umeona? Sasa na mashabiki wanafata hiyo kauli. Hiyo ni kuwakosea heshima. Mtu anayokuwa amechoka hawezi kila siku ana assist. Kwa sababu ina maana ana assist. Umemwona Shomari leo ka assist tena. Lakini uko kwingine pia ka assist. Kwa hiyo ina maana ukisema hafai wakati sisi anatufurahisha, inabidi tukutathmini we ni mtu gani. Ina maana tunakufikiria unapata hela kwingine ili kumdhihaki huyu huyu apate namba. Kwa hiyo tunawaambia tu wale mashabiki aina hiyo waache. Lakini leo kitu surprise kubwa kabisa, unaona Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mtu mwenye miguu yake miguu ya dhahabu. Kumba Henga aliilamba ile miguu.
Nini?
Ina maana Kumba Henga aliilamba ile miguu. Kuilamba sio kwamba alikuwa anasikia nini, kaona mguu mtamu kama sukari kwa vile vitu anavyovifanya.
Nani huyu Kumbahenga? Hebu tuambie mzara.
Kumba Henga aliyokuwa msemaji wetu hapo awali, akaja Ahmed Ally. Kwa hiyo aliulamba kuona ni kwa ajili ya vitu vinavyofanya. Hapa katikati baada ya mechi moja, umeona watu walianza sijui Zozu, sijui Pacome, sijui nini Maxi, sijui nini, lakini sasa hivi sasa washajua Chama na hao wanaowataja ni mbingu na ardhi.
Sijui Max.
Lakini ukija ukimwangalia John Otosi Baleke, mtu ya Kongo, ni striker ambayo anayowika Tanzania, hana mpinzani.
Ah bwana.
Mastriker wote wa kimataifa ukija hapa kwa yule hamna mpinzani.
Ah bwana. Hata Konkoni.
Ana kitu gani? Hamna kitu. Yule ndo mwenyewe unamuona anachukua watu anaondoka, anachukua watu anaondoka. Kama unaangalia alivyoingia kipindi cha pili kule Zambia, uliona aliwachukua watu wangapi? Alafu yule watatu akaenda kumpa bodi na kupinduka kuja kupiga pasi ndani ili tuweze kufunga. Umeona? Kwa hiyo ina maana chachu ya kule ya ushindi ni yeye. Hata zile nafasi za kujiposition hakuweza kupata mwingine, ila yeye kwa ubora wake na akili alivyokuwa na utimamu anaweza kujiposition na kupata nafasi ambazo Mungu hakumjali ya kufunga. Kwa hiyo magoli aliyoyakosa kule basi atakuja kuyafunga hapa.
Wameanza kushinda kamoja kamoja bwana. Vipi sasa? Na Robertinho huko moto umewaka tatu.
Unajua Robertinho ni kocha wa viwango, sio tatu tu. Simba sasa hivi tunahitaji kila mechi tushinde na kila mechi tutashinda. Umeona? Hao kamoja kamoja zile mbili tunajua ni zile zilikuwa propaganda tu za ushindi. Kama unavyojua msemaji wao wakati wameenda kwenye mashindano ya Kizimkazi na mashabiki, alikuwa na Ahmed Ally ana timu yake na yeye ana timu yake. Mlimsikia wenyewe kwenye vyombo vyenu vya habari, nilikusikieni mkimwekea clip anasema alichosahau kubeba bajeti ya mwamuzi. Kwa hiyo pale alikuwa anatufundisha kwamba yeye hata mechi tu afanyi masiala, anafanya mchezo wa ovyo. Kwa hiyo zile 5-5 zilikuwa za ovyo, kwa sababu Namungo amefungwa na JKT goli 2-2, lakini kaja hapa huyo Namungo kamkazia yule mpaka dakika nani magharibi kabisa ndo anapata goli. Kwa sababu tulikaa sisi wakati tunaangalia ule mpira tulikuwa tunawaangalia mashabiki wa Utopolo, unawaona wote wameweka mkono shambuvuni kama stendi ya baskeli, lakini wengine wananungunika kama wanakula mbaazi kurefusha maisha yao. Hawana uwezo, hawana uhakika na maisha yao. Walivyopata goli moja ndo ukawaona wanakuja. Kwa hiyo ile sifa ya kumsifia kocha wao Kiparajuke ndo inaanza kufa sasa, kwa sababu ndo ishaanza ile. Simba akishinda goli 2-0 anaambiwa hajacheza mpira. Yule aloshinda goli 1 kwa tabu, kocha wa Kiparajuke anasifiwa. Kwa hiyo tunawaambia tu hii sasa ndo ishaanza mvua. Vita itakuwa vita. Tunajua mchezo mchafu wa mwaka juzi, mwaka jana umerudi tena. Wakulipwa wachezaji husika waje kutuvunjia wachezaji wetu nguli ili mradi tusiweze kufanya vizuri. Huu mchezo tushaujua. Sasa tunachosema TFF kama hawajazingatia hili, huu mpira utaharibika. Mashabiki hatuwezi kukubali, lakini na viongozi wetu hawawezi kukubali. Na sisi tukija kufanya hivi, basi tutahakikisha wachezaji wa hao wenzetu wanaofanya michezo hiyo Watavunjika miguu, mpira hapa utasuswa. Kwa hiyo tunasema mapema ligi imeanza, kila mtu amesajili, basi akacheze uwanjani apate matokeo, lakini sio mbinu ya kumpa mtu mshiko aje kunaniu aumizwe mchezaji nguli kama Inonga, Chefondo. Umeona hapa kuna mchezaji mwingine alimfuata Chama, sema Chama kwa kuwa mjanja, miguu yake unavyojua kama ilivyo nyepesi sana kama bua, si unaiona mtu akija anamluka hivi kafanya hivi, ndio hiyo. Lakini angekuwa na naniu angeweza kumvua. Kwa hiyo tunakemea ili shida. Kila mtu kasajili katia hela yake, basi wachezaji wake wacheze. Ikitokea accident ya bahati mbaya, lakini hizi za makusudi tunazikemea. TFF wachukue hatua, hatujapenda hiyo.
Miquissone ulimuona, lakini Miquissone leo, Miquissone kacheza muda mrefu kweli kweli.
Ndio anapewa nafasi sasa aanze kurecover. Unajua hakucheza siku nyingi. Watu wanaosema Miquissone atoke, kocha alivyofanya, kocha ana ubora wake na ana akili yake. Unajua kocha huyu ndo alomkimbiza Nabi.
Ah bwana, tuambie, gusia bwana, MZARAMO ametoa wapi haya?
Nabi kaondoka kwa ajili ya Robertinho. Si alipotoka APR kule alimkongota. Alivyokuwa huko wapi Uganda akamkongota. Alivyokuwa Simba akamkongota. Akaona oho, huku gharika huku. Niepukane na huyu mwamba. Huyu Robertinho Mbrazil simuwezi. Ataniua. Kaondoka. Sasa kaja huyu Kiparajuke. Nizamu sasa ya kumkongota Kiparajuke. Kule nimempiga Kiparajuke kule Tanga nimemchukulia mbao. Kwa hiyo tutaendelea tena kuwakongota hivi hivi.
Ngoma ulimuona lakini baba, ngoma kiungo ile Fabrice Luamba ngoma.
Nani huyo? Mwalimu. Anatakiwa kumalizia mwalimu anapokuwa.